We mwanamke, naenda kamwambia ule mjomba wako anakula kama siafu, atoke nyumbani kwangu. Sitaki kumuona nyumbani kwangu. Eh? Nimeshakwambia aondoke. Anakaa hapa anafanya nini? Hakuna mahari yoyote ninayokulipia. Wala wewe pia unaweza ukaenda naye. Eh? Sijawaita nyumbani kwangu. Mmekuja wenyewe na vimbelembele vyenu, mmekuja kuvamia, mmekutana na nyumba nzuri, basi wote mnataka mwingie na mkae hapo. Mjomba anakula kama sisimizi. Yaani mtamkanyaga iko kichwa nikipasue. Unaleta ujinga hapa. Mjomba, mjomba, mjomba kitu gani? Ha? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, usinitafute ugomvi. Wacha kunitafuta ugomvi kabisa. Kabla sijakupiga hapo mbele ya huyo mjomba wako feki. Maana iko kitumbo kilivyomkalia hapo mbele, utasema anaumwa kiriba tumbo, hata kupumua anashindwa. Eh? Ni kuvizia tu vyakula ninavyoleta.
Sijakuelewa. Ina maana we bwana, kumbe tatizo lako chakula. Yule ni mjomba wangu, ni sawa na mama yangu. Sikiliza nikwambie wewe, eh? Ulivyoniruhusu nikaingia katika nyumba yako, ndo siku ambao umekubali ndugu zangu wote waje kutembelea. Nashangaa sana wanaume ambao wanakuwa na roho mbaya, roho za chuki, wasiotaka kuwaona ndugu wa wake zao. We mwanaume wa aina gani? Yaani unajali chakula na tumbo lako kuliko kitu kingine chochote. Yule mjomba wangu anakula kitu gani? Mwenyewe pale kwanza hajala chakula kidogo kama kitu gani? Unataka kumkondesha? Unataka kumuua? Utamlipa mahari, la sivyo haondoki hapa. Ndo kwanza ameshafika. Tena nisikilize kwa makini. Mimi hapa ni mke wako, nimekaa na muda wote huo, nafua majinsi magumu yamekakamaa kama kitu gani, halafu unataka kuniambia kitu gani? Huna hata haya. Nakwambia tena Sebastian, siondoki na mjomba utampa.
Huyo mjomba wako nimpe hela niitoe wapi? Niitoe wapi? Huyo mjomba wako amechanganyikiwa. Kwa mke gani? Kwa wewe? Dume jike. Sikuelewi kama ni mwanamke ama ni mwanaume mwenzangu. Manake upo upo tu. Upo upo. Kwanza, yaani nashangaa sana. Siku nilipofungua mlango nikakuleta wewe, kisirani mikosi. Mtoke bwana, mnajamba nyumba nzima ni kujamba tu. Hivi mna akili kweli nyie? Eti nije nikulipie mahari wewe? Mahari nilimlipia mke wangu mrembo Tami, ambaye ulinikengeusha nikashindwa kuona uzuri wake, na sasa nalililia pendo lake. Na hapa nyumbani kwangu atarudi Tami tu, hakuna kinyago mwingine ambaye nitampokea hapa. Milango imefungwa. Heka heka punguza, naenda nyumbani kwako na babu yako sijui.
Una madharau sana. Ina maana unielewi kama mi mwanamke eh? Hunioni kama mwanamke sasa hivi? Mwanaume umekosa haya wewe. Huyo Tami angekuwepo hapa na wewe sasa hivi, angekuwepo anafua majinsi yako yaliyokauka, hata kuvaa hujui. Unavaa majinsi ya 19 kweusi, majinsi mapana, utasema unacheza bolingo na yoyo. Halafu unataka kusema nini? Nishukuru mimi hata nimejua kukudesign wewe na huo upara ambao umekutokeza kwa ajili ya kuwaza chakula tu kinalika. Mwanaume una aibu. Yaani kwanza nikikuangalia nashikwa na kichefuchefu, na mjomba wangu aondoki. Ndo kwanza tumefika, tumekaa, tuone utatufanya kitu gani. Ha! Wenzako wanatafuta pesa, wewe umekaa hapa unalilia chakula, unapimisha hadi chakula cha kupika. Mwanaume gani wewe? Chakula cha kupika unapimisha huko jikoni. Una hata. Mkwe wangu, kukuambia ukweli, huyu mtoto wangu hakufai hata kidogo. Mkwe wangu, sitokasirika wala kuchukia kwa uamuzi wowote utakaochukua. Inaonekana John, huyu mwanamke kuna kitu ambacho amemfanyia. Mwanangu, najua umeteseka kwa kipindi kirefu. Hata mimi nisingependa mtu mwingine ateseke kama ulivyoteseka wewe. Ishi maisha uliyoyachagua wewe. Ukisema mama, mimi nataka niolewe tena, sina namna. Najua roho itaniuma, lakini Helen, nitakuacha. Mkwe wangu, huyu John hana akili, Hata kidogo. Anatakiwa ayaonje machungu ya dunia ndipo ajue dunia inavyokwenda. Anaona dunia ni rahisi, lakini ipo siku dunia hii hii anayoiona ni rahisi na kuiamini, ipo siku itamgeuka. Huyu wapi?
Mama, nilikwambia hakuna haja ya kupigizana na ukelele. Nililiona hili kabla. Niliona namna ambavyo John amebadilika. Nilijua kabisa ya kwamba hatuwezi kukusikiliza. Mama, wala usitie shaka mama yangu. Nitaendelea kukusaidia utakapohitaji msaada wangu. Mama, najua nimevumilia vitu vingi sana, lakini ninachoshukuru Mungu ni kwamba ameacha kunipiga. Mama, nataka niuze hii nyumba. Kila mtu achukue cha kwake. Aliweka robo na mimi niliweka robo tatu ya pesa zangu. Kwa hiyo nitamgawanyia cha kwake na mimi nitachukua cha kwangu na nitaenda kuanza maisha yangu sehemu nyingine. Najua mama nitasimama. Najua mama nina kazi, nitaweza kuendelea. Na muda na wakati wote mamangu ukijisikia unataka kunitembelea, na kukaribisha. Karibu kwa mikono yote miwili na kwa moyo mkunjufu.
Mama yangu, mkwe wangu, nashukuru, lakini nakosa maneno ya kukuambia. Nashindwa hata kukuangalia usoni, mkwe wangu, nikifikiria namna ambavyo mwanangu amekufanya, amekudhalilisha, amekuvua nguo, amekufanya kama takataka nyumbani kwako mwenyewe. Umevumilia mengi, hata mimi mama yake nilishindwa. Huyu Joni amesahau namna ambavyo niliteseka naye kipindi ambacho baba yake alitoka na mwanamke mwingine. Tuliteseka, tulikosa chakula, nilipambana, niliuza vitu masokoni, leo nikiuza samaki, kesho nikiuza matunda, kesho nikiuza nyanya, ili mradi tu tupate chochote chakula. Amesahau yote hayo, na leo ameamua kujichagulia maisha yake. Sina
Mama, hupaswi kuwaza hivyo. Mama, mambo yatakuwa sawa. Joni, hiki ni kipindi tu kinapita. Hakuna kipindi katika maisha kinachokuaga ni yani utakutana na kipindi kimoja tu. Ni lazima kuna mbadiliko wa vipindi. Kuna wakati wa starehe, kuna wakati wa uchungu, kuna wakati wa kujisikia tu kawaida. Kuna vipindi vingi mama, usijali. Yawezekana sasa hivi akawa hivi, labda huko mbeleni akabadilika. Mama, nimeshakwambia nitakusapoti katika kila kitu. Hautorudi katika mateso ya zamani. Mama yangu, utaishi maisha tu mazuri ya kawaida. Nitakusaidia. Sio lazima mwanao ambaye umemzaa ndiye akusaidie. Anaweza akakusaidia. Kendi, mwachie mama, kwa sababu huna mahali ambapo unaweza kwenda naye. Hivi tunavyozungumza, polisi wako barabarani wanakuja. Naendelea kumshikilia mama. Nakwambia tena, Kendi, bora ufanye haraka na ukimbie, kwa sababu nimeshajua kitu gani ambacho ulichotaka kufanya. Ukiendelea kukaa hapa na kuhakikishia unakamatwa na polisi na utaishia gerezani. Kendi, unawezaje kumteka mama yako mdogo? Mama yako mdogo unamteka. Mama yako mdogo si sawa na mama yako. Kendi, unamlaghai mama yako, unamwambia kila wakati habari za pesa. Nimeona, nimefuatilia, na ndipo nilipojua kwamba ni wewe ambaye uko na mama. Nilifuatilia meseji zenu, nisamee mama, lakini hii ilikuwa ni kwa sababu ya kumpata mama mkwe. Huna hata haya. Nakwambia salenda ama toka, kimbia.
Unaniambia kama nani? Kama nani? Huyo mama ambaye unasema, huyu mama ndo ambaye alibadilisha maisha yangu. Aliniahidi vitu vingi, aliniahidi pesa nyingi, na mwishowe aliniacha. Sasa nataka nimuone akifa. Unasema polisi wako barabarani, wacha waje. Unafikiri naogopa? Tayari nimeshajua kwamba nitafungwa, lakini aidha mimi Ama yeye ama wewe ama sote kwa pamoja hatutokuwepo duniani tena. Na nakuhakikishia, ukijaribu kufanya kitu chochote nitakumaliza, kwa sababu unijui, na huku siko peke yangu, niko na wenzangu. Sasa fanya kitu chochote ambacho unataka uone, ama nimmalize huyu mama sasa hivi. Mwali wangu, nashukuru kwa kuja, kwa sababu nilijua ni lazima tu utanitafuta na utakuja. Ameniweka hapa kwa kipindi kirefu, amenifunga miguu yangu, siwezi kutembea. Mwali wangu, huyu mtoto najuta siku niliyemkaribisha katika nyumba yangu. Hata ikitokea nikafa leo, huyu sio mtoto bali ni takataka tu, na hasije akakanyaga katika nyumba yangu, kwa sababu sitokaa nimsamehe. Wakati mwingine anipi chakula, ananiweka katika hili jaruba ambalo amenificha humu ndani. Anajua hamna mtu yoyote ambaye atanipata. Nilikwambia watoto wangu wananitafuta, na leo hii wamekuja. Kendi, ni bora ujisalimishe.
Kendi, sikiliza nikwambie, mwache mama aende zake, mwache aende zake, alafu tubaki mimi na wewe. Wacha kumtesa huyo mama, unajua anaumwa kiasi gani. Kendi, usimfanyie hivyo. Unamfungaje mama? Kendi, kuwa na huruma, huyo ni mtu mzima. Unajua mama yako alikuwa anaumwa, alikuwa anatumia dawa za sukari na presha. Umemwachisha dawa, halafu Kendi umekuja kumfungia mama yako hapa. Kendi, unajua hukumu ya mtu ambaye ameua? Unaielewa? Mwachie mama yako aende. Hiyo hasira, visasi na uchungu havitokufikisha sehemu yoyote. Inabidi ujue ni wapi ambapo umejikosea.
Niharibikiwe maisha mara ngapi? Maisha yangu yamekwisha isha. Najua nitafungwa, wala hata siogopi, sijali. Ni mimi mwenyewe nimeamua maisha haya. Nachukia sana usaliti. Mamdogo ulinisaliti. Mamdogo, ni bora ungetafuta hizo pesa hata kidogo ukanipatia, lakini ulinisaliti. Mamdogo, ulinitizama kwa jicho la kiuaji ulipoipata familia yako na kukumbatiana na familia yako. Uliniona kama mimi sio mmoja wa familia yako. Mamdogo, nashukuru kwa yale yote uliyoyafanya, lakini kumbuka mamdogo, mimi na wewe hatuishii hapa, bado tutakuwa na mwendelezo. Najua polisi watanikamata.
Bebi wangu, leo nina furaha, hatimaye unatoka hospitali. Shanteli wangu, unajua namna gani ambavyo alikuwa anachanganyikiwa. Bebi, twende basi, amka mke wangu, nikubebe ama nikupeleke na hiki kibaskeli eh? Najua nyumbani kakako anakusubiri kwa furaha na mke wake. Dadangu amewahi huko mapema, sijui hata ameenda kufanya nini. Jamani dadangu, ni furaha tu ule umetoka mpenzi wangu, jinsi ambavyo tumekuwa na furaha. Twende basi mpenzi wangu, uko tayari? Alafu mbona tena umejifunga kitambaa wakati umesema kichwa bado hakijapona maumivu? Mpenzi wangu, si utoe hicho kitambaa au unaogopa ule upara utaonekana tena?
Niko tayari mpenzi, lakini hapa nilipo hiki kichwa ukikiona, nina kichwa kibaya.
Yaani wamenyoa upara mbaya, yaani upara hata nywele moja wa kubakisha. Mpenzi, ukiniona unaweza usitoe tena mahari. Ndio maana nimeamua kufunga kitambaa. Ila usijali mpenzi, nywele zitaota. Tutarudi kama zamani. Baby, hichi kitambaa ndo itakuwa maisha yangu sasa, mpaka nipone vizuri na mpaka nywele zangu ziweze kuota. Mpenzi, twende nyumbani. Najua kaka na Sara watakuwa wananisubiri, na pia na wengineo ambao nitawakuta. Nashukuru kwa kuwa na mimi kila wakati, hata kipindi cha matatizo yangu. Nakupenda mpenzi.
Wakati wengine wa kila nyama, mimi kila wakati ni kula tu, yaani nakula choroko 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 mpaka sasa zimetaka kuota tumboni choroko. Iha. Yaani mtu ambaye hahusiki ndo anakula nyama kila wakati, lakini mimi si kitu, ni choroko tu, ni choro. Nikibadilisha sana ni maboga. Yaani huku tumboni sasa hivi ni njano na choroko, ni njano na choroko. Yaani hata ukienda chooni wanajua ni si kitu, na mume wake Majuto ndo ameingia. Halafu huyu mwanaume ukimwambia hakuelewi, anaanza kusema oh, sisi tumeumbiwa umasikini. Nani anataka umasikini wa namna hiyo? Ni kweli ni tamu, lakini sio kila siku, sio kila siku. Hey, hey. Tumbo linagaragaza, tumbo linawaka moto, tumbo alibadilishe hata ladha. Wengine basi wanaweka na tunyama tudogo na nini, yani si kitu, ni choroko mboga za majani, choroko mboga za majani.